Waandishi.
Toa sauti, acha oga.
Habari za mchana jamani. Kuna dharura kidogo amepata mwenyekiti, kwa hiyo atawakilishwa na bwana
Mimi tena?
Kwa sababu wote ni mwenyekiti katika kitaasisi, lakini kitimu sasa mimi nipo katika kutoa taarifa zake kama timu. Kwanza kabisa kesho ndio kilele cha kampeni yetu ambayo tulianza tarehe 12 Mei. Kwa hiyo kesho ndio kilele rasmi kabisa ambapo kutafanyika mpambano kati ya timu Kiba na timu Samatta kesho Azam Complex Chamazi. Mechi itaanza saa 11 jioni. Lakini kabla hapo kutakuwa na mechi za utangulizi ambapo mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Mbwana Ali Samatta, mtaa Mbagala, utacheza na mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Alikiba, mtaa Kariakoo. Hiyo ni pre-match. Wanapasuana kabla ya wenye mechi kukutana. Na kesho tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tiketi zimeshaanza kuuzwa ambapo kiingilio cha kawaida ni shilingi 3,000, bei ya kawaida tu ya Mtanzania. Hatutegemei watu watakosa hiyo pesa kesho kwa sababu ya kampeni ambayo tulianza muda mrefu sana, na VIP itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hivyo wote mnakaribishwa kesho, ambapo milango itakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi. Lakini pia kutakuwa na this time round tumeweka kidogo ya utofauti, kutakuwa na performance ya muziki ambapo kutakuwa na Dogo Elisha ambaye ndio mfalme wa Mbagala kule, kutakuwa na Keituga kutoka Kings Music, lakini pia kutakuwa na burudani za sarakasi. Kwa hivyo kesho kutakuwa na burudani ya hali ya juu sana. Sasa nisingependa watu wabaki nyumbani, kesho waje. Lakini kama mtu atakosa kuja au kama mtu anaishi mbali sana, basi atune tu Azam TV ambao ni moja ya wadhamini wetu. Lakini pia ukiwa na maziwa yako ya Asas pembeni na ulinzi wa K4 Security, basi mambo yanakuwa bam bam. Lakini pia tunapenda kushukuru wadhamini wetu ambao wamekuwa wakijitolea katika miaka yote 7. Kwa hivyo kutakuwa na burudani ya juu sana kesho, lakini pia wadhamini wetu ambao wamekuwa wakitusupport bega kwa bega kwa miaka yote 7. Absa mwaka huu wameingia, Tosh Chicago mwaka huu wameingia, Kataria, Bin Sulum, Asas wenyewe pamoja na K4S Security, Tika mwaka huu pia ametusaidia, pamoja na Levante ambao ndo watakuwa sehemu ya mgahawa ambao wametusupport kwa ajili ya chakula.
Ugati vipi? Karibu bwana.
Kwa hivyo na wadhamini wote ambao wameshirikiana na sisi mwaka huu tunapenda sana kuwashukuru. Hivyo basi rai yangu ni nyinyi wanahabari kuhamasisha zaidi watu kujitokeza hiyo kesho. Tumeona baada ya Mbwana na Ali kuungana, kuweka ustawi pembeni, kuungana kushirikiana katika jambo hili, basi kumekuwa na mechi nyingi sana za hisani kama mnazifuatilia zipo, sawa. Tumeona za ndugu zetu, rafiki zetu wakina Kibwana, wakina Chama na wengine na wengine wengi wanazidi kuongezeka. Lengo ni ile ile kwamba mastaa au watu wenye umaarufu mkubwa warudishe kwa jamii. Ni sehemu ya kutoa kwa ajili ya kile ambacho kimewafanya wao wakubwa. Kwa hiyo Mbwana na Ali wamewafungua macho watu wengine, sawa, na kupitia wao basi tumepata kuona maono mengi sana. Hivyo basi mimi naomba sana muunge mkono kwa hiki anachokifanya kwa kujitokeza kwa wingi sana uwanjani kesho, sawa, mje kuwasapoti kwa sababu watakachokifanya ni kurudisha kwa jamii moja kwa moja. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, niwashukuru sana na niwakaribishe kesho. Asanteni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.